Tabora, karibu Toronto.
Ni imani yangu hata shule hii imewekwa kwenye orodha ya kukarabatiwa.
Ufaulu na matokeo bora kwa wanafunzi huchangiwa na vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na walimu wa kutosha, vitabu, maabara pamoja na huduma za kiafya. Pamoja na ukongwe wa shule ya sekondari Tabora Wasichana iliyopo manispaa ya Tabora, bado inakabiliwa na uchakavu wa miundombinu ya vyoo, hali inayohatarisha mlipuko wa magonjwa kwa wanafunzi shuleni hapa. Grace Kabulwa na Amina Nasoro ni miongoni mwa wanafunzi hapa, wanatoa ombi kwa mamlaka husika kushughulikia haraka tatizo hili.
Shule yetu ina uhaba wa vitabu. Tunatamani kuona kwamba serikali ikienda kutusaidia vitabu vingi, na mimi tutafanya zaidi tukipewa vitabu hivyo. Lakini kitu kingine pia ni changamoto ya vyoo, kwamba muundo wa vyoo vyetu ambao tunavyo ni muundo chakafu wa zamani. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu tukufu iweze kuturekebishia vyoo vyetu ili tuweze kuishi salama katika shule yetu.
Kukosekana kwa vyoo bora hapa shuleni kwetu inapelekea magonjwa. Wanafunzi wengi tunaugua sasa UTI sugu. Kwa hiyo muda mwingi unakuta mtu unaugua unashindwa kuconcentrate kwenye masomo, kwa hiyo inatuathiri kwenye masomo kwa kiasi fulani.
Wanafunzi hawa wanapaza sauti zao wakati wa mahafali ya kidato cha nne ikiwa ni siku chache kabla ya kuanzwa kwa mtihani hapo Novemba 15, 2021. Grace Magayo ni mwalimu na mlezi wa wanafunzi shuleni hapa, anafafanua zaidi namna tatizo hili linavyoathiri mwenendo mzima wa masomo shuleni hapa.
Unatamani kwenda haja, lakini kwa sababu ya miundombinu iliyo sio mizuri inakulazimu uende mbali, aidha urudi nyumbani au sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo inaathiri kama unaingia kwenye kipindi, au wakati mwingine unaweza ukarudi nyumbani ukaenda kukutana na matatizo au changamoto za nyumbani, unakatisha vipindi. Kwa hiyo inatuathiri sana. Miundombinu ikiwa mizuri, basi tutaenda vizuri na tutaendelea kufanya vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Tabora Wasichana Lydia Eliud anabainisha hasara inayojitokeza kutokana na uchakavu wa miundombinu, huku mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani anasema serikali inaendelea na ukarabati wa miundombinu katika shule kongwe hapa nchini ikiwemo shule ya sekondari Tabora Wasichana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalazimika kuajiri vibarua na vibarua wa kuwapikia watoto na walinzi, ambapo tunatumia shilingi 1,500,000 kila mwezi kulipa vibarua, hivyo kujikuta huduma muhimu kama matengenezo madogo madogo ya umeme, maji na vyoo kutofanyika ipasavyo, hivyo kupelekea changamoto kwa wanafunzi na watumishi katika mazingira ya kujifunzia.
Serikali yenu inaendelea kutenga fedha za miradi ya ujenzi na ukarabati nchi nzima, hivyo tuvute subira, shule zetu zote zipo katika mchakato wa ukarabati. Ni imani yangu hata shule hii imewekwa kwenye orodha ya kukarabatiwa. Kama ambavyo tunatambua hii ni shule kongwe, ukarabati ulishaanza kwa awamu ya kwanza na tunaamini kabisa serikali yetu ni sikivu, basi tutaweza kupata fedha kwa ajili ya awamu ya pili na hatimaye changamoto zote kuweza kuondoka.
Jumla ya wanafunzi 114 wa kidato cha nne kutoka katika shule hii wanatarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne 2021 unaotarajia kuanza tarehe 15 Novemba 2021. Toronto Online TV inawatakia heri wanafunzi wote na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mitihani yao. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.